Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, katika kuendelea na darsa yetu ya kuomba mwisho mwema sehemu ya pili, imehadithiwa kwamba Imam Ahmad rahimahullah alipokuwa anakaribia kufariki alikuwa akisema bado bado bado. Akaulizwa, kwa nini unasema bado bado? Akasema, sheitani yuko mbele yangu anajitafuna vidole vyake akiniambia, umenikwepa, sijaweza kukupoteza ewe Ahmad. Ndio nikawa namjibu bado bado, na maana yani ina maana maadamu roho ya binadamu bado ipo mwilini mwake, basi hakika anaiogopa nini? Fitna. Dada zangu katika imani, kadhalika alimwijia Nabii Musa alayhi salam malakal maut ili kumtoa roho. Malakal maut akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia, umenituma kwa mtu asiyetaka kufa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, je, anataka kuishi bado? Akajibu, ndio. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia malakal maut, rudi umwambie aweke mkono wake katika ngozi ya ng'ombe, basi kwa kila nywele utakaokuwa mkononi mwake ndio ziada ya umri wake. Malakal maut akamwendea Musa alayhi salam akamwambia hivyo. Musa alayhi salam akasema, kisha baada ya hapo? Malakal maut akajibu, kisha maut. Akauliza Musa alayhi salam, kisha baada ya hapo? Malakal maut akajibu, kisha maut. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Musa alayhi salam akasema, basi bora nifishe sasa. Dada zangu katika imani, hivyo ni kwa sababu vyovyote vile binadamu utakavyorefuka uhai wake duniani, lakini pale inapomfikia mauti ni kama kwamba hakuishi duniani isipokuwa saa moja ya mchana tu. Bali hakika siku ya Kiyama itakapofika itakuwa kama kwamba hawakuishi isipokuwa saa moja tu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Ahqaf aya ya 35, kaannahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar, siku watakayoyaona yale walioahidiwa itakuwa kama kwamba hawakukaa duniani isipokuwa saa moja tu ya mchana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote husnul khatim, yani mwisho mwema, na atukinge na adhab za kaburi na adhab ya moto wa Jahannam na fitna ya uhai na fitna ya kifo na shari ya fitna ya Masihi Dajjal. Shukran jazila.